Ushindi wa dakika za mwishoni kabisa ambapo Simba wanaingia kambani, na kama unavyoona kuna baadhi ya viongozi ambao tayari walikuwa wanaingia kwenye magari yao, lakini imewabidi waahirishe. Kama unavyoona ni shangwe ambalo sio la kawaida, watu walishakata tamaa mapema sana na kusema ya kwamba siku ya leo hatuna la kwetu tena. Angalia, shangwe sio la kawaida, shangwe sio la kitoto hata kidogo. Dakika za mwishoni kabisa mtu anapasuka mbele ya mnyama. Ni furaha iliyoje, ni furaha ambayo haielezeki kwa namna moja au nyingine. Mambo ni moto, na hii ni Mbughi TV, tunazidi kuwashia moto kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Uwanja umechafuka, uwanja ni nyekundu na nyeupe, rangi zinapendeza, mambo ni mazuri mazuri kabisa. Unaje kaka?
Mchezo mzuri tu, mchezo umeenda vizuri.
Ndio. Yeah.
Yaliyotokea ndo kama hivyo tena. Mwarabu inaonekana alikuwa hataki kukubali matokeo, ila mchezo umechezwa vizuri.
Ndio. Jana na leo tumeona timu zetu zinashinda dakika ya mwisho kabisa. Unadhani nini, labda kuna siri gani hapo kwenye mbinu?
Ni changamoto tu ndogo ndogo ambazo za makocha wanatakiwa kurekebisha kwa kweli. Wachezaji yaani wanasi kama wamechoka.
Ndio.
Sasa sijui ni wamechoka wachezaji au mbinu kocha zimewaishia, sijajua.
Ndio. Unadhani kwa kuiangalia Simba kwa sasa hivi ina uwezo wa kufika hatua gani?
Kwa kuwa mashindano haya huwaga hayatabiriki.
Ndio.
Kikubwa madamu amepata hizi pointi tatu tayari na yeye zinaweza zikamsogeza kiasi fulani.
Ulikuja kumsupport au ulikuja kumwangalia?
Kumsupport kama kawaida, si mtani wangu rafiki yako.
Ndio.
Habari.
Okay, kila la heri kaka.
Poa, pamoja sana. Haya sana.
Chris.
Vipi mchezo umeuonaje mzee wangu? Dakika 90 ya mwisho.
Show kali, wewe mwenyewe umeona mwanangu. Show kali mwanangu.
Vipi, kitu gani labda ulitarajia ukiona kwenye mchezo wa leo lakini hukufanikiwa kujiona?
Nilitegemea kuona game ya tofauti, lakini niliona leo ilikuwa sio kama nilivyokuwa nimetegemea.
Ndio.
Nilijua timu itakuwa nzuri zaidi, ila baadhi ya wachezaji hawakuonyesha viwango vile ambavyo tutegemea wanavyo. Lakini mwisho wa siku tumeshinda, ndio cha muhimu, pointi 3.
Kitu gani cha mwisho cha kubadilisha kwenye timu ili mambo yakae vizuri kwenye mechi zijazo?
Timu sio kama ugali, haisongi tu siku moja dakika mbili ikaiva. Ni process, ni kitu cha muda mrefu. Kwa hiyo wachezaji nadhani wenyewe wanaelewa nini cha kufanya na mwalimu tunaye mzuri, so maybe tuwape muda, mbeleni tutaona timu nzuri zaidi. Ila
Lakini unaondoka na furaha ya kutosha.
soki hivyo nimeshinda, lakini sio mimi ni shabiki wa Simba, ila Yanga ni wazuri kuliko sisi kwa sasa.
Kuna namna haijakaa sawa.
Kuna namna tunawasema, lakini wana timu nzuri kuliko sisi. Sisi huu ni wapinzani, tunaangaliana hapa na pale. Wao wanasuasua, lakini wana timu nzuri kuliko sisi. Tuongee tu ukweli ule wa kimpira, tusitake kuongelea ushabiki kwamba mimi Simba, hapana. Timu tunayo, lakini bado inasua.
Swala la muda tu.
Swala la sijui, lakini kama muda tayari tumepata muda, saizi ni msimu unaenda ni katikati, lakini bado timu haionyeshi ule ubora ambao tulikuwa tunategemea, labda timu itakuwa na ukali huu. Tuna mastreka amekuja mbadala wa mwenzie, lakini yeye mwenyewe ni mbovu kuliko aliyekuja yeye, hivyo hivyo. Bado kuna wachezaji inabidi wapewe nafasi. Valentino Noma yuko vizuri, Aweso wapewe tu nafasi. Mutale nilikuwa namtegemea afanye vitu vingine vizuri zaidi, ila bado awa hamna, sifuri kabisa.
Okay, tutajua huko kadri muda unavyozidi kwenda.
Inshallah, inshallah.